Zote katika maisha yako, ukimchimbia mtu shimo ili atumbukie, usichimbe shimo ndefu sana. Maana yake akiponyoka, wewe ukiangukia ndani, wewe ndio utaumia zaidi kwa shimo ulioichimba mwenyewe. Na ukiwashia mtu moto, mtu yeyote ukimwashia moto, usiwashe moto mkubwa sana. Maana yake waliomwashia Shadrach, Meshaki na Abednego moto, moto wao wenyewe uliwameza. Unaweza mtengenezea mtu mabaya, yale mabaya uyatengeneze kwa akili, maana yakikurudia wewe yatakurudia vibaya na kumaliza kuliko yeye. Usije ukamtengenezea mtu kitu kibaya ambacho ni kibaya sana, maana yake kinaweza kukurudilia na ukashangaa. Maana Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usije ukafikirie kwamba Mungu ni mpumbafu. Hapana, Mungu sio mpumbafu. Anaweza kupatia uwezo wa kufikiri, lakini Mungu akiona mawazo yako ni mabaya siku zote, atakunyang'anya yule uwezo, anapatia mtu mwingine. Siku zote ukiona unachezwa mpira na hakuna timu pinzani, ukiona mahali pote football inachezwa, mpira unachezwa na hakuna timu pinzani, jua huo sio mpira, ni mazoezi. Ukiona mpira unachezwa na hakuna timu pinzani, jua huo sio nini, sio mpira, ni mazoezi mtu anafanya. Maana mahali popote kuna timu pinzani, ujue lazima mshindi atatokea. Na ndio maana vita vyote unavyopitia, ujue lazima mshindi atachomoka hapo ndani, na mshindi sio mwingine ila ni wewe. Niko naongea na mtu ambaye yuko ndani ya vita saa hii, na vile vita unavyovipitia, habari njema niliyo nao ni kwamba ni vita vya upinzani. Na kama kuna vita vya upinzani, Biblia inasema aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ndani ya dunia, na ndani ya dunia, ndani ya hivyo vita, atakayeibuka kuwa mshindi ni Yesu aliye ndani yako. Na kama Yesu yuko ndani yako, wewe una mbegu ya ushindi ndani yako. Mazoezi yoyote hayatoi kombe. Mazoezi, hakuna mazoezi mtu anafanyaka yanampa kikombe. Kombe lolote unaona mtu anapata kikombe anasema ameshinda, ujue kulikuwa mashindano. Lakini kwenye mazoezi hakuna, hata utoe jasho, uvunjike mguu, uteguke, mazoezi hakuna kikombe. Kwa hiyo ukisikia uko na struggle, unashindana na watu, unashindana na wachawi, ujue lazima mshindi atachomoka. Bahati yetu nzuri tulio nayo wa Kristo ni kwamba tunashindana katika ushindi, maana miaka 2000 iliyopita Kalvari tumepata ushindi.